Hapa ni wapi? Hapa ni visiwani Zanzibar na hapa tulipo ni Ngome Kongwe. Siku hii ya leo ya Ijumaa umefanyika uzinduzi wa tamthilia ya Mawio, tamthilia ambayo yenye vitu fulani hivi vya Kizanzibari Zanzibari na mambo mengine kibao. Bana, kwenye tamthilia hii imebeba mastaa kibao akiwemo Batuli. Ayo TV imepata nafasi ya kupiga story na Batuli na hapa anatueleza kuhusiana na namna ambavyo alivyocheza tamthilia ile, lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii utakutana na picha ambayo Batuli pamoja na Gabo wanaonekana kama amefunga ndoa fulani hivi, na picha ile Gabo aliandika kwamba kazini kwake kuna kazi, ni kama kile ambacho kilichomtokea Barnaba fulani hivi. Sasa hapa Batuli tumempata na anafunguka mengi kuhusiana na picha ile, ilikuwaje, aliitaarifu familia yake, gumzo mitandaoni na vitu vingine vingine kama vyapo. Lakini pia Batuli kwenye exclusive interview amezungumza kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwabeba wasanii na kusafiri nao, na hapa anaelezea faida ambazo zitakazopatikana kwa namna ambavyo Rais wa Tanzania atakavyowabeba wasanii. Hizi ni ripoti za ENT hapa Zanzibar. Mimi ni Said TZA.
Ni raha kwa sababu ni nyumba yangu ya pili niseme, au kwetu, sababu unajua muungano.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu.
Nataka kufahamu leo hii umeonekana kwenye tamthilia ya Mawio. Kwanza unazungumziaje sini ambayo umeicheza?
Mimi ni mwigizaji mkongwe na miaka 20 na katika tasnia hii. Nafasi ambayo nacheza kama Farihia, mke mdogo wa Gabo, lakini ambaye ametoka kwenye ndoa ya bilionea tajiri. Tajiri. Na bilionea huyo ana matukio ya mauaji ya kinyama, ana mambo ya ajabu ajabu, yes. Kwa hiyo umeachana na mtu ambaye ni tajiri na hutaki kuwa naye, umeamua kutafuta mtu ambaye mwenye mapenzi na mwenye maisha tu ya kawaida. Lakini yule tajiri anakataa, yani anataka mke wake. Au niseme yule muuaji au katili anataka mke wake. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaona maisha yanavyokuwa magumu kwa mke wa pili. Unataka amani na amani haiji, unataka utulivu na utulivu hauji. Unapata mapenzi lakini kuna vurugu. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo pia wanawake wengi sana wanapitia. Unaweza ukadivorce lakini mtalaka wako baadaye akapinga talaka, na ni kwamba nataka mke wangu, kitu ambacho wewe hutaki kwenda. Lakini nje hapo pia ni burudani, nje ya burudani ni elimu, nje ya elimu pia ni mafunzo, ambako inabeba kwenye elimu na mafunzo moja kwa moja. Kwa hiyo Farihia kama Farihia ana vitu vingi, ana matukio mengi, ana maisha mengi humo ndani ambayo ni uhalisia kabisa wa maisha yetu ya Kitanzania kila siku, hasa wanawake, na hasa wanawake ambao mimi nikasema ni Waislamu kwa sababu ndo kuna ndoa 2, 3 mpaka 4. Yeah.
Picha yako na Gabo ilistua wengi kidogo, ambayo Gabo alipost kupitia kwenye Instagram. Walikuwa wanasema, "Hey, imekuwaje tena imekuwaje?" Hakukuwa kazini kwako kulikuwa na kazi kwa ile picha?
Hapana, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kutoa taarifa. Ukiwa na mwenza lazima utoe taarifa. Kwa hiyo mwenzangu anajua kama nipo kazini na ananisupport, yeah.
So far, lakini ilikuwaje ile picha baada ya baada ya kuona, ulipata comment zozote? Mimi nilikuwa nasoma comment, nilikuwa nasema afu anaendana na vitu kama hivyo na nini.
Kwa fans inakuwa ni maswali ni mengi, lakini kwa ndugu jamaa na marafiki niliwajulisha mapema kwa sababu unajua anakuona unapika una nini.
Unajua atakuja kutokea.
Kwa nilijulisha nikatuma picha baadhi ya ndugu ambao najua sitaki washtuke na vitu kama hivyo. Yeah.
So far unajisikiaje kucheza kufanya collab moja pamoja na wasanii wa bara pamoja na wasanii wa Unguja? Tumeona pale umepata nafasi. Ulikuwa unaonaje hiyo collab?
To be honest, sijui niseme nini nielezee furaha yangu. Hakuna kitu nasikia raha na amani kama kufanya kazi hapa Zanzibar, kwa sababu ni sehemu kwanza ambayo mimi naipenda, moja. Lakini pili, rais wa hapa Mheshimiwa Dr. Mwinyi, sijui niseme namtazama kwa jicho tofauti kidogo, namuona mbali sana kwenye sanaa ya hapa, kwa sababu najua hapa kuna vitu vingi, kuna wasanii wengi wa tofauti tofauti tena wenye vipaji natural kabisa bila hata kuforce, hawana kiki hawana nini, lakini ni kama vile walikuwa wamesahaulika. Kwa hiyo mimi naomba kwanza wasanii wa Zanzibar wamsupport sana Gabo mno mno. Haya ni mapenzi makubwa mno. Kaona hata kama ametokea huku, hata kama ana asili ya huku, lakini bado mtu ni mapenzi. Kwani wangapi wana asili na hawajarudi huku? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia ukarimu wao ni wa pekee. Tunafurahia ukarimu wao, wakarimu mno mno, wana upendo mno. Lakini awali yote, all in all, mimi naomba tu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi pamoja na viongozi wote, wafanya biashara Wainue wasanii wa huku, wawainue. Yaani sanaa ni biashara, sanaa ni unaweza kukaa sehemu bila kusikia mziki, si ndio? Yeah. Huwezi kukaa sehemu bila kuona tamthilia, movie. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni entertainment ambavyo lazima kila siku vipo kwenye maisha. So tunaomba sana waweke nguvu kubwa sana mno zaidi ya hii. Tunaomba.
Tuliona kule rais wa the Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza kuwa atakuwa anasafiri na wasanii. Unadhani pale ambapo atakapokuwa tayari kutumia hiyo fursa, unadhani itainua kiasi gani sanaa ya Tanzania? Unahisi nini ambacho inahitaji Tanzania kwenda kujifunza huko ambapo rais labda atapokuwa anakwenda?
Elimu haina mwisho. Nampongeza zaidi rais wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni msanii namba moja, yeye mwenyewe ni mwigizaji. Kwa hiyo ni rais ambaye ameonyesha mfano halisi wa kile ambacho anataka kukifanya kupitia tu uigizaji wake na dhamira yake. Najua tutafika mbali. Najua wenzetu dunia ya kwanza huko, hii ndio biashara kubwa sana mno, ina pesa mno, inainua wananchi, inainua kila, inaajiri watu wengi, naweza nikasema, unajua mtu kukuibia na mtu kufanya kazi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naamini kupitia nia ya Mheshimiwa Rais na mawaziri wetu na viongozi wetu ambao wote wanapambana katika kuinua sanaa mbalimbali, sio filamu tu, tutafika mbali. Mheshimiwa Rais, watu wameangalia kwamba akasema nitasafiri na wasanii. Hawakuangalia kwamba anasafiri nao kwa sababu gani, kuna nini. Akasema anachotaka yeye ni kufanya wasanii sisi tujifunze kupata elimu na connections za kazi. Lakini watu hawaangalii ile positive, wanaangalia tu wanasafiri nao wanafanya hiki. Hapana. Kusafiri na wasanii kwa ajili ya nini? Mama anakwenda wapi? Anakwenda sehemu ambayo anakwenda kututambulisha, anakwenda kutambulisha tamaduni, desturi zetu na kazi zetu, anakwenda kututambulisha pia sisi wenyewe. It means sisi pia kipato kitabadilika. Leo hii fulani na fulani akipata kazi nje ya nchi, Tanzania itajulikana zaidi, lakini pia wasanii wataondokana na umaskini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namuunga sana mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na anachoweza kukifanya au ambacho ameanza kukifanya ni cha pekee. Asijali kejeli, kebehi, dharau, hivi ni vitu vya kawaida, lakini yeye aangalie tu dhamira yake kwamba nataka kufanya jambo au niache alama fulani au kufuta umaskini kwenye sanaa hii hasa ya uigizaji.
Swali la mwisho, Steven Nyerere alikuwa anasema kwamba hataki kama kuja kusagiwa, yani manake anahisi kama kuna unafiki utakuja kutokea wakati wasanii pale ambapo watakapochukuliwa. Unazungumziaje?
Jambo lolote lile ukiliangalia kwa jicho jema linakwenda jema, ukiliangalia kwa jicho la chuki linakwenda kwa chuki. Kwa hiyo mimi naomba tu komenti zangu zishie hapo. Mimi nimeangalia kwa jicho jema dhamira ya mama na serikali yake kwa ujumla. Hayo mengine binadamu hatuwezi kuwazuia. Karibu.
Gabo.